Ili ufanikiwe kifedha unahitaji nidhamu za aina mbili. Nidhamu ya kwanza ni nidhamu ya kuweka akiba au ya kutunza pesa, na nidhamu ya pili ni nidhamu ya kutumia pesa. Hii nidhamu ya kutumia pesa itategemeana tu kama una budget, na nidhamu ya kuweka akiba itategemeana na pia kama una malengo. Ili uweze kufanikiwa, unapaswa kuweka akiba bila kujali umepata pesa kidogo au umepata sana, bila kujali katika mwezi huo umepitia matatizo au raha. Hautakiwi kuwa na excuse au kisingizio cha aina yoyote ile. William Clement, mmoja kati ya mamilionea wakubwa kutoka Marekani, aliwahi kusema kuwa kama huwezi ukatunza pesa, roho ya ukuu haipo ndani yako, roho ya mafanikio haipo ndani yako. Tutakwambia mambo mengi sana kuhusu kufanikiwa kifedha, lakini elewa kuwa jambo moja na la muhimu kuliko yote ni lazima uweke akiba. Niliwahi kujifunza kutoka kwa Brian Tracy, mtaalamu mmoja wa mafanikio kutoka nchini Marekani, anasema siri ya kufanikiwa kifedha ni spend less than you earn, yani tumia kidogo kuliko unavyopata. Watu wengi wakipata fedha kwenye kila mwezi wanatumia zaidi ya kipato chao, wengine wanatumia sawasawa na kipato chao kila mwezi. Bwana Emmanuel Olomide kutoka Nigeria anasema kwamba ili ufanikiwe kifedha unatakiwa usitumie zaidi ya 70% ya kipato chako. Yaani matumizi yako yote kwa mwezi yanatakiwa yasizidi 70%. Ili ile 30%, 10% uitumie kwa ajili ya masuala ya kimungu, masuala ya sadaka na fungu la 10, na ile 20% uitumie kwa ajili ya akiba na uwekezaji. Sasa kuweka akiba ni jambo muhimu sana. Swali la msingi, kwa nini watu wengi wanashindwa kuweka akiba? Au kwa nini wewe unayenitazama hapa mpaka sasa hauna mwendelezo katika kuweka akiba? Unaweka akiba miezi miwili mitatu unaacha. Ukipata matatizo unatumia ile akiba yako yote. Kwa nini watu wengi wanashindwa kuwa hivyo? Kwa sababu katika siku ya leo katika YouTube channel yangu hii nitaenda kukuelekeza sababu za kwa nini watu wengi wanashindwa kuweka akiba. Kwa nini hautunzi pesa na hauna mwendelezo katika kutunza fedha. Karibu sana katika YouTube channel yangu hii. Mimi ninaitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa masuala ya fedha pamoja na biashara, na ni mwandishi wa vitabu vitatu. Kitabu changu cha kwanza kinaitwa Kanuni 20 za Fedha, kinaelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Lakini kitabu changu cha pili kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Mambo yote ya biashara yapo humo. Lakini kitabu changu cha tatu kinaitwa Nguvu ya Kujua, kinaelezea mambo 16 unayopaswa kuyajua ili ufanikiwe. Sasa katika siku ya leo nataka nikuelekeze kwa nini watu wengi wanashindwa kuwa na mwendelezo katika kuweka akiba. Najua kuweka akiba unaweka, lakini akiba kubwa ambayo watu wengi wanayaweka ni akiba kwa ajili ya kutumia tu. Ili ufanikiwe kifedha unahitaji kuwa na akiba za aina tatu. Akiba ya kwanza ni akiba kwa ajili ya kutumia. Unaweka akiba kwa ajili ya kulipa kodi, unaweka akiba kwa ajili ya ada ya watoto, unaweka akiba kwa ajili ya kununua kiwanja. Hizo ni akiba kwa ajili ya kutumia ambazo ndo asilimia zaidi ya 70 ya watu duniani wanaziweka. Na hii akiba haikufanikishi kwenye maisha. Aina ya pili ya akiba ni akiba kwa ajili ya dharura. Hii ndio akiba ambayo itakuepusha na madeni mabaya. Na madeni ndio yanayokwamisha watu wengi, madeni mabaya ndio yanayokwamisha watu wengi kufikia safari ya mafanikio ya kifedha. Kwa make sure katika akiba unazoziweka uweke akiba kwa ajili ya dharura. Uwe na fedha kwa ajili ya dharura. Kwenye maisha yako kuna siku unaweza ukapata ajali ambayo bima haiwezi kukava. Hatuombei, lakini kwenye maisha yako unaweza ukaja siku moja ukafukuzwa kazi. Siku moja unaweza ukafiwa na mtu wako wa karibu, mama, baba, mke, mume au watoto. Umejipanga vipi na hizo dharura? Au ndio utaenda kuchukua mkopo kwa ajili ya hayo madeni mabaya? Kwa hiyo uwe na fedha, uweke akiba kwa ajili ya fedha dharura, emergency fund. Aina ya tatu ya akiba ambayo unatakiwa uiweke sasa ili ufanikiwe, na hii ndio inayofanikisha watu, ni akiba kwa ajili ya kuzalisha pesa. Kila mwezi utenge pesa ambayo utaizalisha. Aidha utaizalisha kwenye uwekezaji kwa kuwekeza UTT, kwa kununua hati fungani, au kwenye hisa, au utaizalisha kwenye biashara. Kwa hiyo kila mwezi lazima una hiyo akiba kwa ajili ya kuzalisha. Kwa hiyo nimekwambia akiba ni tatu: akiba ya matumizi, akiba ya dharura, akiba ya kuzalisha pesa. Sasa jiulize wewe, kila mwezi huo unaweka akiba kwa ajili ya kuzalisha. Hii akiba kwa ajili ya kuzalisha ni pesa ambayo huwezi ukaitumia hata upate matatizo, hutakiwi kuitumia. Ukipata matatizo, ndio maana kuna akiba kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dharura. Sasa watu wengi kwenye maisha hawana akiba kwa ajili ya nini? Ya kuzalisha. Kama na wewe unaweka akiba, unasema mimi naweka akiba, alafu unaweka akiba kwa ajili ya kulipa kodi, unaweka akiba kwa ajili ya kununua kiwanja cha kujenga nyumba. Hizo akiba hazifanikishi. Unaweka akiba kwa ajili ya kula bata, hizo ni akiba ambazo hazifanikishi. Sasa katika siku ya leo baada ya kufanya utafiti kwa muda mrefu nimekuja kugundua hizi ndizo sababu kubwa zinazowafanya watu wengi wasiweke akiba, zinazokufanya hata na wewe usiwe na consistency. Kwa sababu akiba najua mnaweka, lakini mnaweka akiba kwa ajili ya kutumia. Najua akiba mnaweka, lakini mnaweka akiba tu kwa miezi miwili mitatu afu mnaacha. Mimi akiba ninayoizungumzia hapa, ninazungumzia akiba itakao kufanikisha, akiba kwa ajili ya kuzalisha, akiba sio kwa ajili ya kutumia. Kwa kuna sababu kama tano hivi nimekuandalia katika siku ya leo za kwa nini watu wengi wanashindwa kuweka akiba. Sababu ya kwanza, ni kukosa maono kwenye maisha yao. Kama hauna maono, hiyo ndo sababu kubwa pia kwa nini unashindwa kuweka akiba. Maono ni picha ya baadaye ya wewe utakavyokuwa. Nikikuuliza swali, unajiona wapi miaka 10 ijayo? Unajibu la hilo swali? Unajiona wapi miaka 20 ijayo katika biashara yako? Unajiona wapi? Lazima uimagine utakuwa unatembelea gari la aina gani, utakuwa unaishi katika nyumba aina gani miaka 20 ijayo. Lazima ujiulize katika miaka 10 ijayo utakuwa unaingiza kipato cha shilingi ngapi? Huna maono, huna picha ya baadaye ya kule unakotaka kuwa. Kama hauna picha ya baadaye ya ukuu unaotaka kufikia, fedha unazotaka kuzifanikisha, huwezi ukaweka akiba. Kwa nini uweke akiba wakati huna picha ya baadaye? Unaishi kama utakufa kesho. Yaani hufikiri kabisa kuhusu miaka 10, 20 ijayo. Katika kitabu Brian Tracy ameandika kitabu kimojawapo kizuri sana. Amezungumzia kanuni mojawapo inaitwa The Law of Time Perspective, au tunaweza tukasema kanuni ya mtazamo wa mbali. Imekuja kugundulika kuwa watu wanaofanikiwa kwenye maisha ni watu ambao wana uwezo wa kuiangalia na kuijali kesho sana. Watu wanaofanikiwa kupitia The Law of Time Perspective au kanuni ya mtazamo wa mbali au mtazamo wa muda, kwamba watu wanaofanikiwa ni watu ambao wanapofanya maamuzi leo wanaangalia madhara na matokeo ya maamuzi yao ya leo kwa miaka 10 mpaka 20 ijayo. Yaani kabla hajafanya maamuzi leo wanaangalia faida na madhara ya maamuzi anayotaka kuyafanya leo kwa miaka 10 mpaka 20 ijayo. Watu wengi hawana maono, hawajui wanachokitafuta kwenye maisha. Ukiwa hauna maono, hauna picha ya baadaye kwenye masuala ya fedha, utakuwa unatembelea gari la aina gani, unaishi kwenye nyumba aina gani miaka 10 ijayo, unataka familia yako iwe na maisha aina gani, utakuwa unaingiza kipato cha shilingi ngapi miaka 10 ijayo. Kama hauna hayo maono, huna hiyo picha baadaye, ni ngumu sana kuweza kufanikiwa. Utakuwa na biashara ngapi, biashara zako zitakuwa ni zipi na zipi, zimesambaa kwa kiasi gani, ziko wapi na wapi, na vitu kama hivyo hapo. Sababu ya pili inawafanya watu wengi wasiweke akiba au washindwe kutunza pesa ni kukosa malengo. Kuna tofauti hapa wa maono na malengo. Maono ni picha yako ya baadaye, picha ya baadaye. Alafu malengo sasa ni kwamba ile picha ya baadaye sasa umeivunja vunja, umeiwekea mikakati, umeiwekea time frame, timeline ya kuweza kuitimiza hiyo picha, kufikia hiyo picha yako ya baadaye. Sasa tunapozungumzia malengo kwamba lazima una malengo ya kifedha ya muda mrefu na ya muda mfupi. Malengo ya kifedha ya muda mrefu ni yale yanayoanzia miaka 5 kuendelea. Malengo ya muda mfupi ni yale chini ya miaka 5. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Watu wengi hawana hayo malengo. Wewe nikikuuliza mwaka huu una lengo mpaka mwezi wa 12 kuisha, huo umetunza akiba shilingi ngapi? Kama hujui, huwezi kutunza pesa. Nikikuuliza mwezi huu una lengo la kuweka akiba shilingi ngapi? Kama hauna jibu la swali hilo, itakuwa ngumu sana kutunza. Lazima uwe na malengo kwenye maisha yako. Malengo ya kifedha muda mrefu, malengo ya kifedha ya muda mfupi. Na lazima pia uwe na malengo pia. Kama unafanya biashara, uwe na malengo ya kukuza biashara yako. Lakini pia hapa lazima uwe na malengo ya kuanzisha chanzo kingine cha mapato. Kama umeajiriwa, tunakutarajia uwe na chanzo kingine cha mapato, kwa sababu kanuni za fedha zinasema kama usitegemee chanzo kimoja cha mapato. Sasa watu wengi hawana hata malengo ya kuanzisha chanzo kingine cha mapato. Watu wengi hawana malengo ya kukuza kipato chao. Watu wengi hawana malengo ya kuweka akiba ya mwaka, malengo ya kuweka akiba ya mwezi, malengo ya kuweka akiba ya miaka 5. Hujui unataka kuweka shilingi ngapi na hujui hiyo hela utakayoiweka uifanyie nini. Kwa lazima uwe na malengo ya kifedha kwenye maisha yako. Malengo ya kifedha yanaweza yakawa ni lengo la kujenga nyumba, lengo la kifedha linaweza kuwa lengo la kununua kiwanja, lengo la kifedha linaweza kuwa lengo la kuanzisha biashara nyingine au kuanzisha chanzo kingine cha mapato na malengo mengine mengi mengi mengi. Hiyo ni sababu ya pili. Na nimekwambia malengo, kuna tofauti ya matamanio na malengo. Usiseme tu kwamba mimi mwakani bwana nataka nijenge kiwanja, mwakani nataka nianzishe biashara. Ukiishia tu hivyo ni matamanio ambayo kila mtu anayo. Ili yawe ni malengo lazima umeandika kwa peni na karatasi. Ili yawe ni malengo lazima yawe na ukomo wa muda. Yaani lazima ujue ni lini unataka kufanikisha lengo ulilonalo. Lakini pia ili yawe malengo lazima yawe yana mipango mikakati. Useme tu kwamba nataka mwaka 2025 nianzishe biashara yangu ya kuuza duka la nguo, au nataka niwe na barber shop yangu mwaka 2025. Jiulize utatumia mbinu gani na mbinu gani kuweza kufanikisha hilo lengo lako. Na ujue pia changamoto zinazoweza kukukwamisha kufikia lengo lako. Lazima uzijue hizo changamoto. So malengo, kuna sanaa katika kutengeneza malengo. Watu wengi hawajui kupanga malengo. Kama utahitaji kujua kuhusu kupanga malengo, unaweza ukawasiliana nami kama uko serious zaidi katika hili. Sababu ya tatu ya kwa nini watu wengi wanashindwa kuweka akiba, au kwa nini unashindwa kuweka akiba, huna consistency, muendelezo katika kuweka akiba, ni kuishi maisha ya kuiga na kuridhisha watu wengine. Umeona ofisini kwenu wewe peke yako ndio huna gari, unaanza kuforce mazingira bila kujali kwamba una watu kibao wanakutegemea nyumbani, unasomesha huko. Unaanza kuforce mazingira na wewe mwakani uwe na gari. Unachukua mkopo, mwisho wa siku unafanya kazi kwa ajili ya kulipa mkopo, unafanya kazi kwa ajili ya Kuweka lengo la kununua tu gari la kutembelea kwa sababu tu umeona ofisi nzima wewe tu ndo hauna gari. Umeona ofisini kwako watu wote wana simu za milioni moja moja. Sasa mimi tu ndo nitumia simu ya 200,000 kweli? Unaanza kuforce mazingira na wewe una simu ya milioni 1, ya 800,000, 900,000. Kuishi maisha ya kuiga kumewafanya watu wengi sana wasifanikiwe kifedha. Lengo kwenye maisha yako liwe ni kuwa tajiri na sio kuonekana tajiri. Watu wengi ambao ni matajiri hawajihangaishi kuwaonyesha watu kwamba wao ni matajiri. Wanaishi kwenye nyumba za kawaida, watu wa kipato kikubwa wanaishi maisha ya kawaida tu. Hawaishi maisha mazuri kama ambao wanaishi maskini na watu wa kipato cha kati. Angalia mabilionea wengi. Nimefuatilia bilionea Tanzania namba 1, niona gari moja, gari analotembelea ni Range Rover. Sasa bilionea Tanzania namba 1 huyu bwana Mohamed ana pesa nyingi, ana zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1.5, hizo ni trilioni kadhaa. Sasa mtu kama Mohamed yeye anatembelea Range, lakini unamkuta mbongo au mtu mwingine ambaye hata sio bilionea anatembelea gari la bilioni 2.5, bilioni 1.5, umeona? Wakati watu wenye kipato, mtu kama bilionea anatembea gari la milioni 500, 400, 300. Wengine wanaishi kwenye nyumba ambazo sio hadhi yao, kwa sababu wanaona mimi nisiye nikaonekana naishi sehemu ya ovyo. Kuna watu wanaishi kwenye nyumba ambazo sio hadhi yao. Kuna watu wanatembelea magari sio hadhi yao. Unatakiwa utembelea EST, lakini umeforce, unamiliki, unatembelea Prado, unatembelea V8 au magari mengine. Kwa hiyo kwenye maisha yako usiishi maisha ya kuiga na kuridhisha watu. Moja kati ya msuli unaohitaji ili ufanikiwe kifedha ni emotional muscles, msuli wa kihisia. Yaani uwe na ile kwamba hata watu wanione hivi, wanione wanavyotaka wao, wanicheke wasinicheke, mimi ninajua ninachokitafuta, nina malengo yangu, siwezi kuishi kununua kitu ili nionekane nina hela au nina maisha bora. Hii ni sababu kubwa iliyokwamisha watu wengi kufanikiwa kifedha na kuweka akiba, kwa sababu wanataka waonekane wako matajiri, wanamiliki simu ambazo sio za yao, wanaishi sehemu ambazo sio za hadhi yao na vitu kama hivyo hapo. Sababu ya tatu, ya nne sasa, kwa nini watu wengi wanashindwa kuweka akiba ni kushindwa kujilipa wenyewe. Yaani unashindwa kuweka akiba, kama unaweka akiba hongera sana, lakini unashindwa kuweka akiba kwa sababu ukipata pesa unasema nitumie, alafu itakayobaki ndo nitunze. Pesa haijawahi kutosha na haitabaki. Sasa kanuni inasema pay yourself first au jilipe mwenyewe kwanza. Ni kanuni kutoka kwenye kitabu cha Richest Man in Babylon, moja kati ya vitabu bora sana vya fedha. Kanuni inasema kwamba ukipata pesa, kabla hujafikiria kununua umeme, kabla hujafikiria kulipa bili ya maji, kabla hujafikiria kununua kitu chochote kile, jilipe mwenyewe kwanza. Hii concept ya jilipe mwenyewe kwanza manake kwanza weka akiba kwanza, tenga kwanza pesa ya akiba, alafu inayobaki ndio uweze kununua vitu mbalimbali na kuwalipa watu wengine, kuwalipa watu labda wa mitandao ya simu, kuwalipa watu wa maduka ya nguo na vitu kama hivyo. So jilipe mwenyewe kwanza. Ukipata tu pesa, fikiria kwanza kutunza, alafu then inayobaki ndio utumie. Na si unajua tu unachotakiwa kutunza, unajua tu kutokana na bajeti yako, kutokana na malengo yako, kila mwezi labda natakiwa nitunze 200,000. Kwa hiyo ukipata milioni 1 yako kama mshahara, umepata milioni 2 kwenye biashara, tenga kwanza 200,000, itunze. Itunze sehemu ambako utaipata kirahisi. Sio unaitunza kwenye benki alafu unaenda unatoa na ATM card ukipata shida tu kidogo. Nitakuelekeza sehemu gani za kuweka akiba nzuri zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambayo itakusaidia wewe kuweza kuweka akiba. Pay yourself first. Ukipata pesa, tawaliwa kwanza na investment mentality. Tawaliwa kwanza na investment mentality na sio consumption mentality. Tawaliwa na fikra kwanza za kutunza kabla ya fikra za kutumia. Watu wengi wakipata pesa wanawaza nilipe madeni, wanawaza sijui ninunue nini na nini, itakobaki nitatunza. Ndio maana hawajawahi kutunza kwa sababu pesa haijawahi kutosha kwenye matumizi. Hiyo ni kanuni ambayo itakusaidia sana. Sababu ya tano na ya mwisho ya kwa nini watu wengi wanashindwa kuweka akiba ni kutegemea chanzo kimoja cha mapato. Wewe una vyanzo 10 vya matumizi kila siku, alafu una chanzo kimoja tu cha mapato kila kwa siku, tena pengine kwa mwezi tu. Yaani hela inaingia mara moja tu kwa mwezi, wakati kwa siku unatumia hela zaidi ya mara 7 kwa matumizi zaidi ya 7. Yaani ndio kusema kwamba bomba la kuingiza maji kwenye tanki ni dogo kuliko lile linalotoa. Sisi tunaelewana eh? Kwa nini bahari haikauki? Bahari haikauki kwa sababu bahari inapokea maji kutoka kwenye mito na maziwa. Ndio maana bahari haikauki. Lakini mto unakuta inachukua maji tu kutoka kwenye mvua basi. Kwa hiyo ndio maana kuna mito inakauka. Lakini bahari haikauki kwa sababu inakuwa inapokea maji kutoka kwenye mito na maziwa mbalimbali. Kwa hiyo na wewe unatakiwa una vyanzo zaidi ya kimoja cha mapato. Kama umeshaanzisha chanzo kimoja kimefikia level fulani ambayo inaweza ikajiendesha, anzisha chanzo kingine ambacho chanzo kingine kinaweza kikategemeana na hiko. Kwa mfano una duka la nguo, unaanzisha duka la viatu. Una duka la simu, unaweza kuanzisha duka la vifaa vya kuuzia simu. Au vikawepo vyote humo humo. Au unaweza kuanzisha chanzo kingine cha mapato ambavyo havitegemeani. Ulikuwa unauza duka la kompyuta, lakini umeamua kufungua biashara ya kuuza labda nguo na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo usitegemee chanzo kimoja cha mapato. Huwezi ukatunza pesa kama Una chanzo kimoja cha mapato, una vyanzo 20 vya matumizi kwa mwezi. Kwa chanzo kimoja cha mapato hakiwezi kutosha kwa ajili ya mahitaji yako yote, na ndio maana unajiona kama pesa haitoshi kwa sababu unategemea. So kuanzia sasa weka mipango na mikakati ya kuweza kuongeza kipato chako. Asante sana mpaka kunisikiliza wakati huo. Sasa mwisho nataka nikusaidie mambo matatu. Jambo la kwanza, tafuta mfumo wa kuweka akiba. Yaani kama unataka kuweka akiba, zingatia haya mambo matatu. Jambo la kwanza, tafuta mfumo utakaokuwajibisha wewe kuweka akiba, hata kama umepata fedha kidogo, hata kama umepata matatizo, hata kama hujisikii kuweka akiba. Kwa sababu sababu kubwa kwa nini watu wanashindwa kuweka akiba, kwa sababu hawana mifumo inayowalazimisha kuweka akiba. Mifumo ambayo usipoweka akiba utawajibishwa kwa kupigwa faini, utawajibishwa kwa mwenyekiti anaweza kukupigia simu, viongozi. Mifumo ya kuwajibisha iko kama ya aina nyingi. Unaweza kuwa na standing order kwenye benki kwamba benki hela ikiingia tu wanakata labda 20%. Mnakubaliana na benki, bwana, mimi kila mshahara ukiingia au fedha zikiingia tu kutoka kwenye biashara yangu, kateni 20% kwa ajili ya akiba. Hiyo inaitwa ni mfumo wa standing order. Huo ni mfumo wa kwanza. Mfumo wa pili utakao kusaidia kuweka akiba, kukulazimisha kuweka akiba, ni mfumo wa vikoba. Vikoba ni vizuri sana. Vikoba ni kwamba hivi ni vikundi ambavyo watu wamekutana kwa ajili ya kuweka akiba na kukopeshana. Kwenye vikoba usipoweka akiba unapigwa fine. Kwenye vikoba usipoweka akiba kwenye wiki au kwenye mwezi husika, mwenyekiti au mhasibu anakupigia simu, kwa nini hujaweka? Na kunakuwa na fine. Kwa hiyo huwezi ukakubali kupigwa fine, unajikuta tu unaweka akiba. Kwa hiyo mfumo wa vikoba ni mfumo mwingine ambao ninakushauri sana ujiunge. Kuna video ambayo nishaeleza hapa kuhusiana na vikoba. Vikoba ni muhimu sana, na vikoba sio kwa ajili ya wanawake tu. Na ndio maana kwa sasa hivi rais wa vikoba Tanzania ni mwanaume, Mohamed Basanga. Kwa hiyo nenda ukajiunge na vikoba kama unataka kuweka akiba kila mwezi bila kuacha. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nilikuwa nakurecommend mfumo. Jambo la pili, ishi kwa budget. Kama unataka kuweka akiba, ishi kwa budget. Na kwenye budget yako kila mwezi uwe na pesa kwa ajili ya akiba. Na akiba ni kwa ajili ya kuzalisha, achana na zile akiba kwa ajili tu ya kutumia. Ukiishi kwa budget ni rahisi kuwa na kuweka akiba kila mwezi. Lakini kama hauna budget utajiona pesa haitoshi. Lakini jambo la tatu ambalo ninakushauri, tafuta mtu wa kukuwajibisha. Tafuta mtu mwenye nidhamu ya fedha, mshirikishe malengo yako ya kiasi gani cha fedha unataka kuweka akiba kila mwezi, alafu mwambie akusaidie, akusimamie uweke akiba. Kwa sababu kanuni ya kutunza pesa kama nilivyoieleza kwenye kitabu changu hiki cha Kanuni 20 za Fedha inasema kwamba mafanikio ya kifedha hayatokani na kiasi unachokiingiza, hayatokani na mapato. Mafanikio ya kifedha yanatokana na matumizi. Kuna watu wanaingiza pesa nyingi lakini wanashindwa kutunza. Na kutunza pesa sio swala la ukubwa wa kipato. Kutunza pesa ni swala la nidhamu na matumizi. Kama una nidhamu utatunza pesa hata kama unaingiza mshahara 200,000 tu. Sisi tunaelewana eh? Na kama huwezi ukatunza pesa ukiwa na kipato kidogo, hata ukiwa na kipato kikubwa hautaweza, kwa sababu kipato kitakavyoongezeka na matumizi nayo yanaongezeka. Hii ni kwa mujibu wa kanuni ya Parkinson kama nilivyoeleza kwenye kitabu changu cha Kanuni 20 za Fedha. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati huu. Mungu akijalia tutakuja kujifunza mambo mengi zaidi kuhusiana na kuweka akiba. Nitakuja kukuelekeza pia sehemu sahihi za kuweka akiba yako. Na pia unaweza kuweka akiba yako kwenye vikoba, unaweza kuweka akiba yako kwenye UTT. UTT ni sehemu nzuri sana ya wewe kuweka akiba, mpenzi mtazamaji. Nitakuja kuelezea pia kuhusiana na UTT katika siku zijazo. Kwa mwongozo zaidi kuhusu kupata vitabu hivi ambavyo vitakusaidia sana, hiki kitabu cha kwanza kinaitwa Kanuni 20 za Fedha. Kitabu changu cha pili kinaitwa Nguvu ya Kujua, kinaelezea mambo 16 unayopaswa kuyajua ili ufanikiwe kwenye maisha. Kitabu changu cha tatu kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Vitabu hivi vyote ni 30,000, lakini kama utavinitafuta sasa utavipata kwa ofa ya shilingi 20,000 tu. Popote ulipo nchini Tanzania unaweza kupata vitabu hivi. Kupata vitabu nipigie kwa namba za simu 07 44 12 66 40. Nifuatilie kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, Instagram Victor Mwambene, TikTok Victor Mwambene na mitandao mingine yote. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili wa kwanza tunapokuwekea somo jipya upate taarifa. Asante sana, hadi wakati mwingine.